Kulainisha ngozi yako, inatibu ule uchakavu wa ngozi pamoja na kufifia kwa ngozi na kufanya ngozi yako ing'ae tena. Pia hii body lotion ina vitamin C, na kama tunavyofahamu vitamin C ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa makovu, kuondoa madoa madoa, kufanya ngozi yako ing'ae na kuvutia. Habari, mambo vipi wapendwa, karibu sana katika chaneli yangu, channel ambayo unaweza ukajifunza utunzaji wa ngozi pamoja na utunzaji wa nywele. Kama unazipenda hizi swaga, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini pamoja na kengele ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nita upload. Na kama kawaida, napenda kuwafahamisha kwamba mimi sio daktari wala mtaalam wa masuala ya ngozi. Kwa hiyo kama una matatizo ya ngozi, hakikisha kwamba unamuona daktari wako wa ngozi kabla hujatumia kitu chochote kile ambacho ninakuelekeza kutumia. Na pia kama ni mama mjamzito, hakikisha kwamba unaongea na daktari wako kabla hujatumia kipodozi chochote kile ambacho unakiona katika hii video. Hivyo twende kazi. Siku leo nataka tuongelee part 2 ya lotion ambazo ni nzuri kwa ajili ya watu weusi. Kama una rangi yako ya chocolate, rangi yako ya kuvutia, Mungu amekubariki rangi yako nyeusi, African Beauty, na unatafuta ni lotion gani za kutumia ili uweze kuwa na mng'ao mzuri bila kujichubua, hii video ni kwa ajili yako. Kwa hiyo nitakuelezea lotion tano nzuri ambazo utaweza kuzitumia ili uweze kupata mng'ao mzuri, kulainisha ngozi yako na kufanya ngozi yako ivutie. Nimefanya part 1 ya lotion nzuri kwa ajili ya watu weusi, nitaweka katika description box hapo chini au angalia video zangu za awali, na hii ni part 2 ya lotion nzuri kwa ajili ya watu weusi. So tuende kwenye lotion ya kwanza. Lotion ya kwanza nzuri kwa ajili ya watu wenye rangi ya chocolate ni Olay Body Science Brightening Body Lotion. Hii ni lotion nzuri sana kwa ajili ya watu weusi kwani ina kitu ambacho inaitwa niacinamide. Hii niacinamide ni nzuri sana kwa ajili ya kurekebisha matatizo ya uchakavu wa ngozi au uchovu wa ngozi. Kama ngozi yako imefifia, haina nuru, haivutii kutokana labda na stress za maisha, labda unafanya kazi sana juani, au labda hauli vya kutosha, labda haunywi maji ya kutosha, una mawazo sana na ngozi yako inaonekana yani haina mvuto tena, hii body lotion ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Kwa hii niacinamide inachokifanya ni kwamba inaleta ulaini katika ngozi yako, inalainisha ngozi yako, inatibu ule uchakavu wa ngozi pamoja na kufifia kwa ngozi na kufanya ngozi yako ing'ae tena. Pia hii body lotion ina vitamin C, na kama tunavyofahamu vitamin C ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa makovu, kuondoa madoa madoa, kufanya ngozi yako ing'ae na kuvutia. Hii body lotion ni nzuri kwa ajili ya watu wa aina yote. Kama una ngozi ambayo ni kavu sana, ngozi sensitive, ngozi combination ambayo ni ina mafuta mengi na ni kavu, ngozi ambayo ina mafuta mengi sana, hii body lotion ni nzuri na ni kwa ajili yako. Ifahamike kwamba hii Olay body lotion zipo za aina nyingi sana, lakini mimi napenda kuwashauri mtumie hii Olay Body Science Brightening Body Lotion. Ni nzuri sana kwa ajili ya hayo matatizo ambayo nimeyataja. Lakini kama unataka tu kuwa na ngozi yako nzuri, ngozi laini ya kuvutia, unaweza pia ukatumia hizo design nyingine, maana Olay ipo design nyingi sana. Unaweza tu ukaangalia kutokana na tatizo la ngozi yako, bado utapata matokeo mazuri sana. Hii ni brand nzuri sana sana sana, na ina seti yake, ina mafuta yake, ina body lotion yake, ina scrub yake. Kwa hiyo ukitumia vyote kwa wakati mmoja unaweza ukapata matokeo mazuri zaidi. Lotion ya pili nzuri kwa ajili ya watu wenye rangi nyeusi ni Vaseline Cocoa Glow. Hii ni lotion nzuri sana katika kulainisha ngozi yako, inakupa ngozi yako ule unyevu sahihi na kukung'arisha ngozi yako bila kuchubua. Kama una ngozi kavu sana au ngozi ambayo imefifia, haina nuru, hii lotion ni nzuri sana sana sana. Pia hii lotion sio ghali sana, mtu yote yule anaweza akainunua na akaitumia. Hizi lotion za Vaseline Cocoa Butter zipo za aina nyingi sana, kwa hiyo unaweza ukajitafutia ambayo inakufaa na zote zinaleta matokeo mazuri sana. Lakini hii Vaseline Cocoa Glow ina shea butter ambayo itaweza kukusaidia wewe kuondoa yale matatizo ya mwilini kama kufifia kwa ngozi, ngozi kuwa kavu sana, kuwa na vipelepele ambavyo havihitajiki, kuwa na ngozi ambayo haina nuru au haivutii. Hii cocoa butter itakusaidia sana. Kwa hiyo nenda kaitumie alafu uje kuniambia matokeo yake. Lotion ya tatu nzuri kwa ajili ya watu wenye rangi za chocolate ni Portia M Body Lotion. Hii body lotion ni nzuri sana sana sana. Nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri kupitia hii lotion. Nimesikia pia watu wengi wakiisifia, ina reviews nzuri sana katika mitandao, na nataka nisome kabisa maana ina matokeo mazuri sana ambapo utaitumia. Kwanza kabisa, hii Portia M Body Lotion ina omega 3, 6 na 9 ambayo inasaidia ngozi kuwa na muonekano mzuri. Pili, hii body lotion inasaidia kuondoa makunyanzi, inaondoa michirizi, inaondoa ile uzee wa haraka ambao unatokana labda na stress za maisha. So ule uzee ambao wa kawaida Mungu amekupa, lakini ile kwamba ngozi yako imepitia stress sana, haina nuru, haina muonekano mzuri, hii lotion inasaidia kuondoa hilo tatizo. Pia nataka ifahamike kwamba hii lotion ina siti yake, ina cream yake. Kwa hiyo kama wewe huna ngozi ambayo iko sensitive sana, ngozi ambayo inatokea na chunusi kwa haraka sana, unaweza ukatumia hii cream yake usoni na ukapata matokeo mazuri sana. Hii Portia M Body Lotion inasaidia sana katika kulainisha ngozi, kukupa unyevu mzuri na pia kukupa rangi inayofanana kuanzia juu mpaka kwenye vidole. Hii ni lotion nzuri sana, nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri sana na natumaini itaenda kukusaidia pia kutokana na tatizo la ngozi yako. Lotion nyingine nzuri kwa ajili ya watu weusi ambao nimeona watu wengi wakiisifia na wakipata matokeo mazuri sana sana sana, na mimi naitamani siku nije kuitumia. Ni hili kopo likiisha, ninatumia hii lotion ambayo inafuata. Hii lotion inaitwa Jergens Body Lotion. Ni lotion nzuri sana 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 katika kuhakikisha kwamba ngozi yako inakuwa nzuri, laini, inayovutia, inakupa ule muonekano mzuri kuanzia juu mpaka chini, inalainisha ngozi yako, inakupa unyevu mzuri. Na pia hii lotion anaweza akatumia mtu yoyote yule, kama una ngozi yenye mafuta mengi, kama una ngozi ambayo imechanganyika mafuta na ukavu, ngozi ambazo ni kavu sana, ngozi ambazo ni sensitive, mtu anaweza akatumia. Hii Jergens Body Lotion zipo za aina nyingi sana, kwa hiyo inategemea na tatizo la ngozi yako. Kama unataka kuwa na ngozi laini, ngozi ya kuvutia, ngozi ambayo ina unyevu ule wa kutosha, tumia hii ambayo ina shea butter. Kama unavyojua shea butter ina matokeo mazuri sana katika ngozi, ni nzuri sana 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 katika ngozi, hasa kwa mtu ambaye anataka kuwa na mng'ao mzuri, kulainisha ngozi, kuwa na rangi ya ngozi ambayo inafanana kuanzia juu mpaka chini. Hii Jergens Body Lotion ni nzuri sana. Kwa hiyo nenda kaitumie, na mimi nina mpango wa kuitumia. Ni hili kopo hapa likiisha, inayofuata ni Jergens Body Lotion. Lotion ya tano nzuri kwa ajili ya watu wenye rangi nyeusi kama mimi ni Dove Glowing Ritual Body Lotion. Hii ni lotion nzuri sana kwani inakupa ile mng'ao mzuri katika ngozi yako bila kuchubua ngozi yako. Inalainisha ngozi, inaondoa ukavu katika ngozi yako, inaondoa kufifia kwa ngozi, inaondoa yale matakataka yote mwilini na kufanya ngozi yako ivutie, iwe laini na iwe ina unyevu wa kutosha. Hii body lotion inaweza kutumika kwa mtu yoyote yule mwenye ngozi ambayo ina mafuta mengi au labda una ngozi kavu, una ngozi mchanganyiko, unaweza ukatumia hii body lotion. Na pia ifahamike kwamba hizi body lotion zote ambazo ninazitaja sio za kupaka usoni, bali ni kwa ajili ya kupaka mwilini. Lakini kama wewe una uso ambao hauko sensitive sana, maana kuna watu ambao huwa wanapakaga lotion usoni na hawana matatizo yoyote, unaweza ukaitumia. Lakini wenzangu na mimi ambao mkipaka tu kitu chochote ambacho sio sahihi, matokeo na machunusi, na kushauri usipake hizi body lotion usoni. Pia nataka kuambia kwamba hii brand ya Dove ina vitu vingi sana, ina lotion zake, ina sabuni zake, ina scrub zake. Kwa hiyo kama unataka kupata matokeo mazuri, unaweza ukatumia zote kwa pamoja. Na pia hizi body lotion za Dove zipo za aina nyingi sana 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 sana. Kwa hiyo inategemea tu na wewe unataka kitu gani kwenye ngozi yako, nenda kachagua ambayo inakufaa na zote utapata matokeo mazuri. Na nyingi kati ya hizi lotion za Dove hazichubui, hazifanyi ngozi yako ikawa ile kama vile imeungua au imebabuka. Ni lotion ambazo ni nzuri sana, ambazo zinalainisha ngozi, zinakupa unyevu ule sahihi ambao unahitajika na ni nzuri sana. Na pia hizi Dove body lotion ni affordable, yani mtu yote yule anaweza akazinunua. Wale watu ambao hawana Kipato kikubwa wanaweza wakanunua na wakatumia hizi body lotion. So guys, hizo ndo body lotion ambazo nilikuwa nataka kushare na nyie, hasa kwa wale wenzangu wa mimi ambao wana ngozi nyeusi, ngozi chocolate, African beauty na wanataka kuwa na ule mng'ao mzuri, kulainisha ngozi zao na kufanya ziwe zinavutia. Hizi body lotion pia zinaweza zikatumika na wanaume, sio lazima tu wanawake, mwanaume pia anaweza akazitumia, kwa hiyo usione so kuitumia. Asante sana kwa kuangalia hii video. Kama umeipenda, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini, usisahau kulike hii video na pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kupata video zangu wa kwanza pale ambapo nita upload, na pia usisahau kushare na marafiki zako. Asante sana kwa kuangalia na kupenda sana. Tutaonana siku nyingine. Kila laheri. Bye.